Na mmoja uko peke yake. Ulioko peke yake ni mwezi wa Rajabu. Huu ni mwezi uko peke yake, wala haukuchanganyika na miezi mingine. Lakini miezi mitatu imefuatana. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatufahamisha katika hadithi mbalimbali kwamba miezi iliyofuatana ni uanzie mwezi wa Muharram uje na mwezi wa Dhulhijja ambao ni huu tulioko nao, na uje katika mwezi wa Dhulqaada, mwezi ambao tayari tumeumaliza. Waislamu ndugu zangu, katika miezi hii ambayo sisi leo twaizungumza, hii miezi minne mitukufu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia ndani ya miezi kama hii kuna mambo, kuna khairati ambazo Muislamu atakikana ajikurubishe nazo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amejalia kila musimu katika mawasimu kama hizi ndani yake kuna kheri. Jukumu kubwa la Muislamu ni kuhakikisha yuwajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu katika mawasimu ya kheri kama haya, afanye mambo yatakayomridhi Mola Jalla Jalaluhu. Angalia ndugu yangu Muislamu, hadithi iliyopokewa na Ibnu Abi Dunya na iliyopokewa na Alimamu Tabarani, hadithi ambayo ameitaja Al-Imam Ibn Rajab Al-Hanbali katika kitabu chake Lataiful Maarif. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema katika hadithi ya Abu Huraira ambayo ni marfu, asema utlubul khaira dahrakum kullah, tafuteni kheri katika maisha yenu yote. Mtume atuambia tafuteni kheri. Alkhaira ni temshi ambalo kwamba lafidisha umum, kwa sababu alkhaira ni ismul jinsi ambayo imeingiliwa na alifu na lamu. Mtume asema utlubul khaira, tafuteni kila jinsi ya kheri, dahrakum kullah, mwaka wenu mzima au maisha yenu yote. Wataaradhu linafahati rabbikum, wataaradhu linafahati rahmati rabbikum, na mukigamie vile vipoa vya rehma ya Mola wenu. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema fa inna lillahi nafahatin min rahmatihi yusibu biha man yashau min ibadihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana vipoa katika rehma yake, na vipoa hivyo humpa katika waja wake yule ambaye kwamba yuwamtaka. Kisha Mtume akatwambia wasalullaha an yastura auratikum, muombeni Mwenyezi Mungu azistiri aibu zenu, wayuamina rawatikum, na awape amani na babaiko lenu. Hadithi hii ndugu zangu Waislamu, utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam yatufundisha kwamba kheri haitafutwi katika mwezi mmoja peke yake. Leo Waislamu, maashira almuslimin, inapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, utaona vipi watu wanavyojipinda katika masala ya kheri. Ukawaona watu katika mwezi wa Ramadhani, watu wasimama usiku wafanya ibada, watu wakithirisha kutoa sadaka, watu waketi misikitini kusoma Qur'ani au ndani ya majumba kusoma Qur'ani. Sahihi ni sawa, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wake. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa Qur'an, ni mwezi wa kutoa sadaka, ni mwezi wa kujikurubisha kwa Mola, ni mwezi wa kufanya kila sampuli ya kheri. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi hii iliyopokewa na Alimamu Tabarani, Mtume yatufahamisha ya kuwa rehma na vipoa vya Mola mbali na mwezi wa Ramadhani tuvitafute pia katika miezi mingine. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi nyingine ambayo imepokea na Muhammad ibn Maslama, hadithi ambayo ni marfu', Mtume asema inna lillahi fi ayami dahri nafahatin fata'arradhu laha. Mtume asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana katika masiku ya ulimwengu wenu, kuna baadhi ya masiku Mwenyezi Mungu anavipoa, Mwenyezi Mungu ana zawadi, huzitoa zawadi kama zile. Mtume asema fata'arradhu laha, kingamieni vipoa kama hivyo. Fala'alla ahadakum an tusibahu nafhatun fala yashqa ba'daha abada, huenda mmoja wenu akapata kipoa katika vipoa vya Mwenyezi Mungu, kwa sababu ya vipoa hivyo asiwe muovu baada ya hapo milele kabisa, akawa yeye ni mwema, akawa yeye ni mtu mzuri. Hadithi hizi zote ndugu zangu watukufu Waislamu, ukiziangalia zaonyesha ya kuwa Muislamu ana jukumu la kuzitafuta kheri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwaka mzima, wala asizitafute kheri kama hizi katika masiku maalumu ambayo pengine wengi wetu huona ni mwezi wa Ramadhani peke yake. Waislamu ndugu zangu, tuko katika masiku 10 ya Dhul-Hijja, masiku ambayo yamethubutu ubora mbalimbali katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na leo tukiwa katika siku ya tatu, masiku haya tutagawanya mara mbili katika kuyazungumza. Kwanza kabisa tutazungumza fadhila za haya masiku 10 ambayo tuko nayo hivi sasa. Haya masiku 10 yana fadhila gani katika Uislamu? Yatakikaniwa Muislamu ayajue namna gani masiku kama haya? Je, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ameyazungumza vipi haya masiku 10 ambayo leo sisi tuko nayo? Kisha baada ya kuyazungumza haya masiku 10 na fadhila zake, fatara ya pili tutakuja kuzungumza ni mambo gani ambayo ni bora zaidi Muislamu ayafanye katika haya masiku 10 ambayo leo sisi tuko nayo. Katika kuzungumza kuhusiana na fadhila na ubora wa haya masiku 10 ambayo tuko nayo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyataja masiku haya kama walivyozungumza ulamai wa tafsiri mbalimbali, akiwemo Hibrul Umma Ibn Abbas. Mtume ameyataja masiku haya ndani ya Al-Qur'an. Mwenyezi Mungu ameyataja masiku haya ndani ya Al-Qur'anul Karim. Mwenyezi Mungu aliposema Bismillahir Rahmanir Rahim, walfajri wa layalin ashrin washaf'i walwatri. Walfajri, na apa na alfajiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haapi na kitu ambacho hakina sha'ni. Mwenyezi Mungu haapi na kitu ambacho hakina daraja wala hakina ubora kitu kama hichi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa na alfajiri, ni kuonyesha ya kuwa hiyo alfajiri ambayo Mwenyezi Mungu ameapa nayo ni alfajiri yenye ubora. Mwenyezi Mungu akasema walfajri, na apa na alfajiri. Ni alfajiri gani? Wanazuoni wasema ni alfajiri ya siku ya nahri, ni alfajiri ya siku ya kuchinja, ile siku ambayo ni tarehe 10 ya mwezi wa Dhul-Hijja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa na alfajiri kama hiyo. Walfajri, na apa na alfajiri ya siku ya kuchinja, kauli ya baadhi ya ulama. Kisha Mwenyezi Mungu akasema walayali na ashrin, na Mwenyezi Mungu akaapa na masiku 10. Ni masiku 10 gani? Ulamai wa tafsiri wasema ni ashru Dhulhijja, ni haya masiku 10 ya Dhul-Hijja ambayo sisi leo tuko nayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyapia ndani ya Al-Qur'an. Na kama tulivyotangulia kuzungumza maashira almuslimin, Mwenyezi Mungu anapokiapia chochote katika makhlukati zake, basi Mwenyezi Mungu hukiapia kwa kuwa kitu kama kile kina daraja na kina fadhila mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya au tafsiri ya maneno haya utayaona katika tafsiri ya Ibn Abbas, na vile vile utayaona katika tafsiri ya al-Imam Ibn Kathir na ulamai wengine waliozifasiri aya kama hizi. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyataja masiku haya ambayo leo sisi tuko nayo, ameyataja katika Suratul Hajji aya ya 28. Mwenyezi Mungu aliposema Bismillahir Rahmanir Rahim, wayadhkuru llaha wayadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumat, walitaja jina la Mwenyezi Mungu katika masiku maalumu. Ni masiku gani haya maalumu ambayo Mwenyezi Mungu asema jina lake litajwe?
Ulamai wasema ni masiku haya 10 ya Dhulhijja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwataka atajwe. Maneno hayo utayapata mahali gani? Utayapata katika Sahihul Bukhari alipokuwa akizungumza ubora wa haya masiku 10, na akasema haya ni maneno yaliyopokewa kutoka kwa Sayyiduna Abdullah ibn Abbas, annaha ayamu al-ashri, kwamba hayo masiku ambayo ni bora ni masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja, masiku ambayo leo sisi ndugu zangu tuko nayo, tuogelea ndani ya masiku kama haya. Katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa akiyazungumza masiku haya na kuonyesha ubora wake, hadithi iliyomo katika Sahih Al-Jami'u Saghir, hadithi ya 1133, hadithi iliyopokewa na Sayyiduna Jabir ibn Abdullah al-Ansari, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, afdalu ayami dunya ayamu al-ashri, bora zaidi ya masiku ya dunia, bora zaidi ya masiku ya dunia, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ni ayamu al-ashri, ni haya masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Zote hizi ndugu zangu Waislamu ni riwayat na ni aya ambazo zaonyesha ubora wa masiku haya ambayo leo sisi tuko nayo. Hadithi ya Sayyiduna Abdullah ibn Abbas, hadithi iliyomo katika Sahihul Bukhari, hadithi ya 969, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ma min ayamin al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allahi min hadhihi al-ayami, yani ayyam al-ashri. Qalu ya rasul Allahi wala al-jihadu fi sabilillahi? Qal wala al-jihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi thumma lam yarji' min dhalika bishay'in. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema katika hadithi iliyopokewa na Abdullah ibn Abbas, ma min ayamin, hakuna masiku yoyote, alamalu salihu fiha, amali mzuri ndani yake, ahabu ila Allahi, yapendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu, min hadhihi alayami, kuliko masiku haya. Hakuna amali ambayo yapendekeza kwa Mwenyezi Mungu kuliko ufanya amali mzuri katika haya masiku 10. Kisha masahaba wakamwambia Mtume, ya Rasulallah, wala aljihadu fi sabilillahi, hata jihadi pia imeshindwa na masiku haya. Mtume akawaambia, wala aljihadu fi sabilillah, na hata kupigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi thumma lam yarji' min dhalika bishay, illa mtu ambaye ametoka na nafsi yake, ametoka na mali yake, yuenda katika jihadi na wala asirudi na chochote katika alivyotoka navyo. Yani yeye amekwenda, mali yake imemalizika katika jihadi na yeye mwenyewe ameuliwa katika jihadi. Zote hizi ndugu zangu watukufu Waislamu zaonyesha fadhila na ubora wa haya masiku ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam atuhimiza tujipambe na amali mzuri ndani yake. Ndugu zangu Waislamu, katika hadithi hii ya Ibn Abbas iliyomo ndani ya Sahihul Bukhari kuna mulahadha mwepesi, naomba tutanabahi nao. Mulahadha wenyewe ni kuwa ni nani asiyejua fadhila za kupigana jihadi? Ni nani asiyejua daraja za almujahiduna fi sabilillah? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ndani Al-Qur'anul Karim, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata, wala musiwadhanie wale waliouliwa katika njia ya Mwenyezi Mungu, musiwadhanie kuwa ni amwatan, ni wafu, bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun, bali watu wale wako hai, Mwenyezi Mungu yuwawapa riziki kama namna walivyokuwa duniani akipewa riziki, na Mwenyezi Mungu kule waliko amewatia peponi watu kama wale waruzukiwa. Katika hadithi nyingine, katika hadithi Mtume alayhi salamu asema Mwenyezi Mungu huzijalia zile roho zao ziko ndani ya ndege rangi ya kijani, Ndege yule yuwaruka nao katika pepo, yuwaingia nao mahali popote wanapotoka. Hii ndiyo fadhila ya watu wanaokufa katika jihadi. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja amejiliwa na bwana. Yule bwana akamwambia Mtume, ya Rasulallah, dullani ala amalin ya'dilu ljihada, nielezee amal inayolingana na jihadi. Yani nielezee ni amali gani nikiifanya amali hii itakuwa yalingana na jihadi ya Rasulallah. Mtume akamwambia, hal tastati'u, je, waweza nikikueleza? Kisha Mtume alayhi salatu wassalamu akamwambia, idha kharaja almujahidu, hal tastati'u idha kharaja almujahidu an tadkhula masjidaka fataquma wala taftarra watasuma wala tuftira. Mtume amwambia, kama wataka kufanya amal ambayo italingana na jihadi. Zamani mtu akitoka yuenda kupigana jihadi, basi wewe uingie katika mswala wako uswali usichoke, na ufunge kila siku, wala usile kila siku, uko ndani ya swaumu. Mtume amwambia, ukiyafanya hayo basi wewe itakuwa umelingana na mtu anayepigana jihadi. Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi nyingine asema, mathalul mujahidi fi sabilillah, mfano wa mtu anayepigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu, kamathali saimi alqaimi alkhashi'i arraki'i assajidi, ni kama mfano wa mtu ambaye kwamba yuwafunga, amesimama katika ibada, yuwamnyenyekea Mwenyezi Mungu, mtu ambaye amerukuu, mtu ambaye amesujudu. Yani hadithi zote hizi tatu ndugu zangu zaonyesha fadhila za watu wanaopigana jihadi. Katika hadithi nyingine Mtume asema sallallahu alayhi wasallam, anayepigana jihadi siku ya Kiyama akienda mbele ya Mwenyezi Mungu atakuja hali ya kuwa zile sehemu alizokatwa zatoka damu. Ikiwa alikatwa shingo, atakuja hali ya kuwa shingo yake yatoka damu. Ikiwa alikatwa mkono, atakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu hali ya kuwa mkono wake wachuruzika damu. Mtume asema, allaunu launu dami warihu rihu lmiski, rangi mkiangalia ni rangi ya damu, lakini rangi ile yatoa harufu ya miski, au damu ile yatoa harufu ya miski, kwa jambo la kheri ambalo bwana kama huyu amelifanya. Lakini pamoja na fadhila ya kupigana jihadi, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema atakayekithirisha amali mzuri katika haya masiku 10 ya Dhul-Hijja, basi mtu kama huyu amali yake ni bora hata kuliko kupigana jihadi. Wala nikizungumza maneno haya ndugu zangu Waislamu, sizungumzi kwamba labda twadharau kupigana jihadi, wala isieleweke kwamba sisi twaona jihadi si kitu kikubwa, twaona kitu kikubwa ni mtu kufunga na mtu kusimama usiku akaswali. La, ndugu zangu, jihadi ndiyo nundu ya Uislamu, jihadi ndiyo kilele cha Uislamu. Uislamu umepata izza kwa sababu ya jihadi. Uislamu umesimama ukafika hapo ulipofikia leo kwa sababu ya Waislamu kusimama kupigana jihadi. Lakini pamoja na kwamba jihadi ni kitu bora, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kutuhimiza tufanye amali mzuri, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuhimiza katika masiku kama haya sisi tuweze kuyapatiliza masiku haya, tuyafanye mambo yatakayomridhi Mola Jalla Jalaluhu. Katika hadithi nyingine iliyopokewa na Sayyiduna Abdullah ibn Abbas, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ma min amalin azka inda Allahi azza wa jal wala a'dhamu ajran min khairin ya'maluhu fi ashri al-adha. Mtume akaulizwa, wala aljihadu fi sabilillahi azza wa jalla? Qala, wala aljihadu fi sabilillahi azza wa jalla illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi falam yarji' min dhalika bishai'in. Hadithi hii, yale ambayo kwamba tumeyazungumza katika hadithi ya kwanza ndio hayo hayo ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam yuwayabainisha katika hadithi hizi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika masiku kama haya, hadithi iliyopokewa na Sayyiduna Jabir ibn Abdullah al-Ansari, Mtume akasema, afdalu ayami dunya al-ashru, bora zaidi ya masiku ya duniani ni haya masiku 10 ya Dhul-Hijja.
Kisha Mtume akasema wala mithluhunna fi sabilillahi azza wa jalla, wala hakuna mfano wa masiku haya katika njia ya Mwenyezi Mungu azza wa jalla, illa rajulun affara wajhahu biturab, illa mtu ambaye ule uso wake ameugaragaza na mtanga. Ye ni mtu ambaye kwamba ametoka akawa yuwafanya jihadi, basi mtu kama huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ni mwenye kheri. Lakini amal katika masiku haya 10 ya Dhul-Hijja, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema ni bora kabisa Muislamu awe atajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya masiku kama haya. Bal Waislamu, ndugu zangu watukufu Waislamu, ukisoma katika baadhi ya vitabu vya ulamai walipokuwa wakieleza masala haya, wamefikia mpaka daraja kutwambia ya kuwa masiku haya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni bora hata kuliko Lailatul Qadri. Baadhi ya ulamai wamekwenda katika msimamo kama huu kwamba masiku haya kufanya amal mzuri ambayo kwamba itamridhisha Mwenyezi Mungu ni bora kuliko hata mtu kuliko Lailatul Qadri. Hatuzungumzi kwamba Lailatul Qadri labda si haina khair ndani yake. Mwenyezi Mungu asema ndani ya Al-Qur'anul Karim, Lailatul Qadri khairun min alfi shahrin, Lailatul Qadri ni bora zaidi kuliko miezi 1000. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam abainisha kwamba katika masiku haya yana ubora wake, na Muislamu ni lazima katika masiku kama haya akithirishe kheri na ajikurubishe kwa Mwenyezi Mungu ili afanye mambo ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala atakuwa radhi na yeye katika masiku kama haya. Waislamu, ndugu zangu Waislamu, kama namna ambavyo masiku bora ukifanya amali mzuri amali yako huwa ni kubwa, basi na kueleweke kwamba katika hayo masiku bora mtu akifanya amali mbovu amali ile huwa ni kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Ikiwa leo ndugu zangu Waislamu, mtu akifanya kheri katika masiku haya atapata fadhila na atapata ubora, basi namna hiyo hiyo mtu akifanya shari, mtu akifanya maasiya, mtu akifanya mambo ambayo yamkasirisha Mwenyezi Mungu katika masiku kama haya, mtu kama huyo ajue vile vile na madhambi yake huwa ni makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ni hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuyachukua baadhi ya masiku akayapa daraja kuliko masiku mengine, akachukua baadhi ya nyakati akazifanya ni bora kuliko nyakati nyingine. Hii yote ni hikma ya Mwenyezi Mungu. Kitu kikubwa ndugu zangu Waislamu ambacho kwamba twamalizia katika kuzungumza ubora wa masiku haya, kitu kikubwa ni kuhimizana maashira almuslimin, tuyafanye mambo yatakayomridhisha Mwenyezi Mungu ndani ya masiku kama haya 10 ambayo leo sisi tuko nayo. Muislamu aweza akasema pengine mimi labda sikuyaanza mwanzo masiku haya, labda leo nimefika ni siku ya tatu, pengine nikianza itakuwa nimechelewa. Ndugu zangu Waislamu, hakuna kuchelewa kwa Mwenyezi Mungu. Leo tuko tatu, lakini bado baada ya hii tatu kuna 4, kuna 5, kuna 6, kuna 7, kuna 8 na kuna siku ya Arafa. Muislamu aweza katika masiku haya ambayo kwamba yamebakia akafanya amali mzuri, amali ambayo itakuwa ni sababu ya Mwenyezi Mungu kumridhia yeye, itakuwa ni sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumtia yeye katika Jannatun Naim. Ndugu zangu watukufu Waislamu, insha Allahu tutakoma katika fatara hii. Baada ya matangazo yetu ya habari tutakuja kuona katika mazungumzo yetu ya pili, tutaona ni amali gani bora zaidi ambayo Muislamu atakikaniwa ashikane nayo katika haya masiku 10. Ni mambo gani ambayo ndugu zangu atakikaniwa wayafanye? Na katika nukta hizi tutakuja kuona wema waliopita salafuna salih zamani wanapoingiliwa na haya masiku 10 walikuwa wakifanya nini? Walikuwa wakifanya amali gani? Yote haya Ni kujaribu kusukumana na kuelekezana katika mambo ya kheri. Na Mwenyezi Mungu twaomba Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi tuwe ni watu wa kheri, na Mwenyezi Mungu twamuomba tujalie tupate husnul khatima, na tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.